Put faith in fire. Not on fire, but in fire. Kisikia anasema he or she was on fire. Unajua mambo yalikuwa vizuri kwake. When people talk about being on fire. Lakini hili sio popular. In fire and not on fire. Danieli 3 aya ya kwanza. Hebu soma.
3:1 Danieli anasema, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60, upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Ndio. Ndio.
Mstari wa pili.
No. Kwanza.
Kwisha.
Sanamu. Hilo neno limetajwa kwenye aya mara 10, 10 times the image. Ikasimamishwa kwenye uwanda wa Dura. Dura ni Aramaic word ambayo linamaanisha ni theater ambayo imezungukwa na kuta, but sio zinazojengwa natural. Ni zipi? Milima, eneo ambayo imezunguka, halafu kuna kuwa na uwanda plain. Kwa hiyo ilikuwa ni ukumbi ambao ni natural, Dura. Kwa ilikuwa ni eneo ambalo ni karibu tu kabisa na makao makuu ya Babylon, lakini ambalo ni natural, ambalo limenyanyuka juu na milima milima, alafu ikapatikana uwanda katikati, ndio language Dura. Sanamu aliweka pale dhiraa 60 kwa ngapi? Kwa 6. Huenda kipimo cha dhiraa usiwe familia nacho, nikupeleke kwenye feet. Pande wa futi ni ngapi? Ni 90 kwa 9. Kwa hiyo kwa sababu una simu janja unaweza ukaconvert pande wa mita, pande wa nini, ukaona ilivyo. Futi 90, futi 9. Juu 90, upana 9. Sio sanamu ya kitoto. Na ili ujue sio ya kitoto, ni ya dhahabu tupu. Kwa hiyo ukiassume kwamba ilikuwa square kuanzia chini kwenda juu, unaweza ukaipima ile dhahabu kwa hicho kipimo nilichokupatia 90 times 9, itakuja dhahabu kilo 4400. Ukiingia kwenye soko, bei ya soko ya kimataifa right now, kilo moja ni dola ngapi za Marekani? Sio Tanzania shillings. Na saa nyingine kusema sanamu, uwanja wa Dura, huwezi jua. Usisome tu ukaachia. Fuatilia zile dimensions mpaka wakuwekee pale, ni ili ku draw picture ujue ilikuwa sio kitu kidogo kwenye lile tukio na limegharimu. Sasa unajua unaposoma na wewe umepewa akili na unaweza kwenda hewani ukaingia kwenye mambo ya mitandao, ukaingia kwenye conversions, ukaconvert ili upate ugrasp ile, upate ile picture iliyoko pale. Lakini unasoma tu uwanda wa Dura, dhiraa 60, unatoka sifuri. Ili amekuandikia ili ukokotoe upate angalau picha ni kitu gani kile.
Kwa hiyo ukiangalia 90 kwa 9, 90 kwa 9, na halafu ni dhahabu, itakuletea kwa ile kokotoaji wa ile volume iliyoko pale. No, is it kilograms or ton? Tani 4400. Dhahabu ni nzito, usifikiri mzaha. Siku moja wale wanaotoka Geita na wapi, na siku hizi kuna masoko ya dhahabu, ingia tu kwa kuiona, alafu uishike, jaribu. Sio kidogo. Ni sawa wakati fulani tunasoma wana wa Israeli walipewa mana, wanakula kila siku. Unajua ukisoma vile bila kufanya ukokotoaji huwezi kujua ni nini. Kwa sababu ukichukua tu wanaume kuanzia miaka 20 mpaka miaka 50, people who can go and fight. Kwa sababu wanaotajwa pale ni wale tu askari ndio wanaokuwa counted pekee. Ndio maana uone wazee wanaume wala uone wanaume wa chini ya miaka 20 wala uone age yote ya wanawake kwenye numbers. Na kama ni 600,000 na kitu tu ndio wanahesabika, ina maana ilikuwa ni zaidi ya 2,000,000 na kitu wana wa Israeli kutoka nchi ile. Lakini angalia mtu mmoja anakula kilo ngapi kwa siku? Hujawahi kujua unakula kilo ngapi? Au unaogopa kusema kwamba utakuwa na matatizo ya afya ya akili? Maana nisikia. Lakini ngoja nichukue tu hesabu ya kawaida katika kwa wanafunzi. Wanasema kilo moja ya maharage anachukua 1 ya 8. Ile ni ile ya serikali wanaokokotoa 1 ya 8. Kwa hiyo haikwambii wewe ule 1 ya 8. Kama mimi nyumbani wanakulaga maharage zaidi kuliko. Nikiwa ugenini naweka distance nisimalizie wengine. Hatuhitaji hiyo. Lakini kama ni nyumbani kwangu wanajua ninakula maharage mengi zaidi, alafu nakula ugali kidogo. Wali ninakula kama last option, kama hakuna alternative. Maana sikukuwa nakula wali. Kule wazee wa nyumbani ukimwandalia wali ajala bado. Yeah. Yaani ni ukweli kabisa. Ni miaka ya hivi karibuni ambao ndio watu wakajua kumbe wali nao ni chakula na unaweza ukashiba. Lakini kuna watu mentality mpaka leo atasema hajashiba kisa amekula wali. Kwa hiyo ninakula maharage kwa wingi. Kwa ujumla nakula mboga kwa wingi mpaka wakati fulani naambia wewe punguza, kuna wenzako nao wanakula mboga. Kwa hiyo walishajua kama ni za majani wanaweka nyingi zaidi kama nipo. Kwa sababu wakati fulani naweza nikaishia tu kutumia hivyo basi na hivyo vingine. Sasa kwa hiyo wanasema kama ni vijana, kwa sababu vijana wa kiume wanakula zaidi. Wanakula zaidi na vinahusiana pia kwa nini wanakula zaidi kuliko wa kike. Kwa hiyo ukiona anaweza kula nusu kilo, akala nusu kilo, usishangae. Hapo hujaweka mboga za majani, hujaweka maharage, hujaweka nini, lakini akala nusu kilo. Yeah. Lakini basi ufanye kilo moja wanakula watu wanne. Fanya tu kilo moja watu wangapi? Kwamba anakula robo. Kwa hiyo kilo moja watu wanne na watu milioni 2 gawa kwa 4 unapata watu laki ngapi? 500,000. Milioni 2 gawa kwa 4 si 500,000 hizo? Kwa hiyo ni kilo laki ngapi? 500,000. Na kama ni kilo 500,000 alafu weke watu wanane kilo moja. Kwa hiyo unapata kilo za maharage 250,000. Kwa hiyo 250,000 maharage, hizo ni mboga nazungumza.
Yeye alikuwa anawapa ile mana alafu anawaletea na nyama. Sisi tunapigia upande huu ambao unaweza ukapigia pia upande wa wale kware. Kwa hiyo ukiangalia upande wa chakula peke yake unazungumzia kilo ngapi hizo? Umepata ngapi? Nimegundua ukiingia kwenye hesabu utapoteza watu wasisikie. Ngoja niache basi. Maana nilikuwa nataka niende huko afu niingie kwamba hicho chakula kinabebwa na tani ngapi za semitera. Kwa sababu semitera inachukua tani ngapi? Saa nyingine wewe mnayaonaga tu hata hujui yana tani ngapi haya yanabeba. Na wewe upo tu ingawa unayaona. Jamani, unajua kitu kingine ni cha ajabu. Angalau uangalie, alafu angalie distance ya semitera. Alafu one semitera inabeba tani ngapi. Alafu ujue kama ingelikuwa ni magari ya semitera yanaleta kile chakula kila siku kwenye kambi ya wana wa Israeli, yalikuwa msafara wake unatokea wapi mpaka wapi, ili ujue Mungu anaweza kulisha na ana uwezo kiasi gani. Alafu uje kwenye maji, utazungumzia na kunywa lita moja. Lita moja ni sawa na kilo ngapi? Maana leo hamjui kabisa volume na nani. Wote matamu, wote mlianzia. Grandpa CC. Hata waliosoma physics nao watakujiuzuru sahi. Bado mnakumbuka tu speed ya light na speed ya sauti na nini. Haya mkokotoaji wengine mmesahau. Sasa kwa hiyo unaweza ukaona haya imechukua maji. Unaona semitera za maji. Kama mtu anakunywa lita 2 kwa siku, maana hiyo lita moja ni sawa na kilo ngapi? Kilo moja. Kwa hiyo kilo 2 kwa siku. Kama kilo 2 uzidishe mara milioni ngapi? 2, unapata kilo ngapi? Milioni 4 gawa kwa 1000 upate tani. Unapata kilo tani ngapi? Tani elfu ngapi? 4,000. Na semitere inabeba tani ngapi? Hapo. Na wewe nenda ufanye mahesabu. Mimi naachia hapo. Ila nataka kueleza tu ya kwamba usije ukafikiri Mungu sio mwanahesabu. Yeye ndiye great mathematician. Huwezi kukwepa hesabu dunia hii, hata kumeza matonge ni mahesabu. Huko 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 kwenye njia ya hewa na ya chakula, anavyoiratibu Mungu ni kitu cha ajabu sana, ni hesabu. Na ikikosea hata punje moja unasikia nimepaliwa. Umepaliwa maana mwili haujui huo ujinga. Rudisha. Unakula unatafuna tafuna hapa na kuchekacheka. Rudisha hiyo. Ndio msaada, yani ndio msaada tu. Hii maana ingeenda wewe, ungeenda mochwali. Kwa hiyo inabidi upaliwe ukoe mpaka kirudi. Sasa bado wewe unajifunza unaposema kunywa maji na wengine wanapiga pia kifua. Unapiga pia kifua kwenye kupaliwa. Kunywa maji. Anajiuliza maji? Maana maji na ukishakunywa pale panafunga. Basi ngoja tuachie hapo kwanza. Kwa hivyo ilikuwa ukiona hizo tani 4,400 uende kwenye bei ya soko kwa dhahabu kwa sasa ambayo ni unakuta ni dola ya Marekani 96,000 na pointi karibu 67 sasa hivi soko la dunia kwa dola 1 kilo. Kwa hiyo unapochukua hesabu hiyo unaweza ukaona ni trilioni zaidi ya 200 na kitu za dola ya Kimarekani. Sio T shillings. Kwa hiyo unaweza ukaona ni uwekezaji mkubwa. Ile tukio lilikuwa sio la kawaida. Lakini kwa nini anafanya vile?
Moja, anaonyesha kiburi cha mafanikio. Ndio maana vitu vyote vya taifa lile la Wakaldayo vilikuwa ni vimetengenezwa kwa dhahabu. Dhahabu. Yaani mapambo ni dhahabu tupu. Ndio maana ukiona watu leo wanao, yani ile ndio uko maridadi mji wenyewe dhahabu, hiki dhahabu. Hiyo inaonyesha utajiri, kwa sababu dhahabu hiyo ni ina thamani ya juu. Watu walio na fedha wanabadilisha fedha zao, wanaziingiza in terms of what? Gold. Dhahabu. Na ili ujue kwamba dhahabu ilikuwa ni kitu cha juu sana, hata zile zawadi walizomletea Yesu alipozaliwa, utaona kuna dhahabu. Kwa sababu ilikuwa ni zawadi wanazopewa wafalme. Ndio unaona hawa mamajusi walivyokuwa wanajua huyu mtoto aliyezaliwa ni nani. Halafu analeta na ule mane mane ambayo ilikuwa inatumika katika huduma za kikuhani. They knew huyu ni nani aliyezaliwa. Yaani unaangalia connection mpaka unashangaa. Halafu ule uvumba ule, halafu mane mane, uvumba ndio ile kwa ajili ya kazi ya ukuhani. Halafu mane mane ni ile ambayo inatumika kwenye upande wa kupreserve. Preservation. Sasa nilikuwa nafuatilia naona ni nini kinachofanyika pale. Ndipo unajua wale watu waliotoka mashariki walijua kabisa yule mtoto ni nani. Na ndio maana Mungu aliwaonya wasirudie njia ile, kwa sababu Herod ana agenda tofauti. Na ndio maana waliabudu. Ukiona ni mtoto mchanga, alafu unaona hao watu wanaabudu, alafu anatoa kitu kama hiki. Kwa nini walitoa dhahabu? Ni zawadi walizokuwa wanatolewa kwa wafalme. Kwa unaweza ukaelewa kwa nini taifa hili lilikuwa na utajiri huo, kwa sababu ulimwengu huo wote ambao amepiga vita na nini, dhahabu zote ilikuwa ni zawadi kwake. Na alafu unaweza ukaona ndipo ile Danieli sura ya pili inatupatia ukokotoaji ambao unauona ile sanamu, kichwa ni dhahabu, mikono na kifua fedha, tumbo na kiuno shaba, miguu chuma, alafu nyayo nusu chuma na nusu nini? Udongo. Na kwenye aya 38 kwenye Danieli sura ya pili anasema kile kichwa cha dhahabu ni wewe Nebukadreza. Maana yake ni your kingdom, Babylonian kingdom. Yani Babylonian kingdom, unaona uwakishi wao wa dhahabu ulivyokuwa. Kwa hivyo unazungumzia ambayo ni kiburi cha mafanikio, lakini na uthamani wao ulivyokuwa. Kwa hiyo ndio ukiona, ndio maana mtu akishaonekana yuko hivi, wanaangalia mpaka na hizo pete za watu wakubwa wakubwa hao, wanajisifia za dhahabu. Nasikia hii mikufu yetu ni ya dhahabu hii. Hii mimi ninatengenezewa dhahabu tupu. Kwa nini? Kiburi cha mafanikio. Kwa hiyo ndio anakuonyesha kiburi cha mafanikio. Lakini Biblia inaeleza sio tu mafanikio, kuna kitu nyuma. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ilieleza kwenye Danieli sura ya pili, Danieli alimueleza mfalme Nebukadreza, ufalme wako sio permanent, ni temporal. Kwa sababu baada yako kwenye ile aya 39 utakuja utawala mwingine mdogo ambao unawakilishwa na kifua cha fedha. Kwa hiyo after you and your kingdom kuna kuja Wamedi na Waajemi ambao watawakilishwa kwa fedha. Sasa yeye akasema no, hapana. Na unajua alifikiaje hivyo? Kwa sababu huenda alifikiri ni haraka sana. Na unajua mpaka anasimamisha sanamu hii ilikuwa ni miaka 18 imepita baada ya sura ya pili ya Danieli. Kwa hiyo unazungumzia miaka 18, maana yake mwaka ule unapochukua ukitoa unakupeleka mwaka 585 before Christ. Sasa ile ilimsahaulisha nadhani, akaona mbona alichosema Danieli kwamba baada yangu utakuja utawala mwingine. Anaona mwaka wa kwanza unakwenda, wa pili unaenda, wa tatu unaenda, 10 unaenda, 18, akasema no. Kwa hiyo akaamua kufuta ukweli wa Mungu kwamba wewe Wamedi na Waajemi, halafu wa Yunani, halafu Rumi. Akasema never. Kwa hiyo yeye akatengeneza kuanzia kichwani mpaka kwenye nyayo Dhahabu tupu. Maana yake uongo uliosemwa na Danieli ni uongo. Utawala wangu utaendure forever. Lazima uanze kufahamu hapa ni kitu gani kiko hapa. Sio tu kiburi cha kawaida, ila ana refute the truth. Na unakumbuka hapo nyuma wakati Daniel anaeleza akasema Mungu wenu ndio Mungu mkuu, huyo ndiye Mungu pekee. Akamuinua Daniel akamkuza, kisha akasema hakuna Mungu mwingine kama huyu, kwa ile tafsiri ya ndoto aliyopewa. Lakini 18 years later there is no God. Akafuta. Hiyo ina nini maana yake? Hebu nenda Zaburi 115 aya ya 4.
Zaburi 115 aya ya 4. Biblia Takatifu inasema, sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Inasema ni fedha na dhahabu,
kazi ya mikono ya wanadamu.
the work of their hands. Sanamu zao ni fedha na dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu zile ndio ziko kwenye ranki ya juu. Fedha na dhahabu ndio unaona kichwa cha dhahabu, mikono ni fedha, halafu tumbo, kiuno shaba, halafu chuma miguu, alafu nyayo nusu chuma nusu udongo. Yaani ile sanamu ya Nebukadneza, ile sura ya pili inakupatia kushuka kwa thamani ya tawala zilizokuwa zinafuata. Anakueleza dhahabu ina thamani kuliko fedha, fedha ina thamani kuliko shaba, shaba ina thamani kuliko chuma, chuma kina thamani kuliko udongo na vilivyochangamana na chuma. Na Mungu anaeleza kadri anapokaribia kuja, serikali za dunia hii zitazidi kupungua thamani kuanzia kipindi cha Nebukadneza. Na kwa nini wanapungua thamani mbele za Bwana? Kwa sababu uovu unaendelea zaidi na thamani yao inashuka zaidi. Kwa hiyo kutoka kwa Nebukadneza tawala wa Babeli, thamani ilishuka ikawa fedha. Toka kwa Medi na Wajemi ikashuka ikawa shaba. Toka kwa Wayunani ikashuka ikawa chuma, ambayo ni Rumi. Na kutoka kwenye Rumi hai sasa tunavyoishi hapa ndio kabisa uovu ni mwingi, na kwa sababu hiyo ni nusu chuma na nusu udongo. Kwa hiyo ukienda downwards una decrease value before God. Nini kinachofanya iwe hivyo? Ni kwa sababu ya tabia kuwa mbaya inaongezeka. Na ndio maana sura ya 7 ya Daniel inakuletea hiyo. Hii ya sura ya pili inaelezea depreciation ya mbele za Mungu. Sura ya 7 inakuelezea increasement of evil doing. Ndio unaona simba, kisha unaona kama simba, unaona kama dubu, unaona kama chui, unaona mnyama wa kutisha. Maana yake simba ni jamii ya paka ndio, lakini simba kama hana bugu yoyote ni muungwana, anaweza kuacha upite tu. Ukienda ukasikiliza wale wanaosika polini wanasema simba yuko hivi, kama ameshiba na hakuna aliyemchokoza, sio mnyama wa kukuona yule alafu anakutimkia. Lakini ukienda kwa dubu, ukatili dubu inaongezeka, ambayo dubu ni jamii ya mbwa, sio paka. Ukatili unaongezeka, dubu ni katili kuliko simba. Ukitoka kwa dubu unaingia kwa chui, chui ni katili kuliko dubu. Yaani chui anaweza karukia kwenye banda la sisi kule nyumbani kwenye tumejenga kabisa paka na nyumba na nini. Chui akiingia kwenye nani la mbuzi, anaweza akajeruhi mbuzi wa kutosha within a fraction of a second. Lakini sio kwamba atakuchukua wote. Ukatili tu. Na ndio jamii ya paka anayejulikana ni katili kuliko jamii nyingine. Chui wa Afrika. Mimi nakumbuka Mungu alivyoniokoa wakati naswaga ng'ombe kurudi nyumbani na ni jioni, halafu nakuta kule mbuzi wanatimua kurudi. Ng'ombe wanaendelea. Hao mbuzi ni nini? Ngoja kuangalia naona chui. Aha. Nikasema nimekutwa. Ila nikakumbuka maana tulipewa maelezo. Unawezaje kucheza na saikolojia ya mnyama huyu huyu huyu. Sasa chui ukikutanisha naye macho hivi usistuke. Halafu usimumind.
Kwa hiyo unaenda huko unamwangalia tu hivi. Anajua unaniona? Kwa hiyo mimi cha kwanza baada ya kujua hivyo, la pili, acha kuwa na business naye. Jifanye kama hujamuona, halafu pandisha morali. Sio dhidi yake, dhidi ya hii shughuli yako unayoifanya. Ili ajue na wewe naye ni somebody. Kwa hiyo nilikuwa na fimbo kweli kweli, nikawa kama nina kichaa. Nikashughulikia ng'ombe viboko kweli kweli, huku napiga mruzi. Napiga kweli kweli na ng'ombe napiga na swaga huku ng'ombe wanasema kuna nini huku, mpaka wanatimuka, mimi naendelea huku ni kama vile imechanganyikiwa. Chui akaja, hii vita sio ya kitoto. Akaenda tena mbele ili aone tena inakuwaje, kwa sababu mpaka acheze aone na wewe, na ukicheza atachukua mbuzi ama atachukua na wewe. Mara ya pili hivyo hivyo, mimi nimekomaa na nimechanganyikiwa kweli kweli hapa. Mwisho akasema hamna. Akatulia, mimi nikaswaga mpaka nikafika nyumbani. Lakini chui ni mnyama mkatili kweli kweli. Hata akija nyumbani kama ni kwa ajili ya mbwa wanavyobweka, utajua tu huyo sio fisi, huyo ni chui. Kwa sababu mbwa anabweka mpaka wanarudi kwenye mlango, wanatafuta msaada wako. Mbwa hawezi kusurvive kwa chui, na mbwa wanajua huyu sio wa kawaida. Ubwekaji wake pia ni tofauti. Anabweka huku, anagonga mpaka kwenye mlango huku, unaona anazunguka, anakimbia, chui anakuja hivi anazunguka. Kwa hiyo inabidi uokoe mbwa wako ulio nao, angalau ufungue utamke kitu. Vinginevyo hakuna mbwa atakayebaki. Chui ni katili, lakini anakuishia kukueleza mnyama wa kutisha ambaye hakujua mlinganishe na nani. Yule ambaye ana vichwa hivi na ana pembe hivi, hakuweza hata kumlinganisha na chochote. Kwa hiyo sura ya 7 inaeleza ukatili unavyoongezeka kadri Yesu anavyokaribia. Alafu sura ya 2 na kuelezea kushuka kwa thamani ya mataifa kadri Yesu anapokaribia. So kwa hiyo Daniel akasema no, ufalme wangu hautashuka thamani, halafu hautaingiliwa na mwingine, utabaki permanently. Sasa angalia Zaburi 115, anasema mstari ule wa 4, anasema kwamba fedha na dhahabu ndio sanamu zao, kazi za mikono. Nenda Zaburi 135, alafu angalia ile aya, angalia ile aya ya 135 na ile aya ya 15 hadi aya ya 18. Anaelezea, anafafanua. Mtunga Zaburi anafafanua jambo hili. Hebu soma hapo.
15 anasema sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Anasema ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono yao.
16 Naam anasema
16. Kwa hiyo 15 anasema hizo sanamu ni kazi ya mikono, ni creation of man, not creator, ni creation of man. Hiyo moja, mstari wa 15. 16 akasemaje?
16 anasema zina vinywa lakini hazisemi.
Hizo ni bubu, hazisemi. 17 akasemaje?
Naam 16 anamalizia anasema zina macho lakini hazioni.
Zina macho lakini hazioni.
17
Hizo ni vipofu. 17.
Zina masikio lakini hazisikii,
Hizo ni viziwi.
wala hamna pumzi vinywani mwake.
Hamna pumzi, maana yake dead things, no life. Kwa hiyo anaelezea hivyo vitu anavyovitengeneza hivyo havina uhai, macho hayaoni, masikio ameweka hayasikii, hiki hiki, hakuna pumzi, no breath of life inside them, they are dead. Lakini ndizo fedha na dhahabu, ndio wanavyovalue namna hiyo, sanamu za mataifa ndio wanavyoeleza. Angalia aya ya 18,
18 anaandika anasema, na anasema wazifanyao watafanana nazo,
anasema wanaozifanya wanafanana nazo,
na kila mmoja anayezitumainia.
na kila mmoja anayezitumainia. Image, let us make man in our image. Mungu akifanya anafanana nacho. Mwanadamu akifanya sanamu pia anafanana nacho, na wanaotumaini watafanana nacho. Zina macho hazioni, zina mdomo haziwezi kuongea, hakuna uhai ndani yake. Kwa hivyo kwa kuwa si mfu, zimekufa. Huyu anayezitengeneza anakuwa mfu mbele za Mungu. Sikiliza vizuri, why?
Idolatry is very dangerous. Idolatry ni hivi, kazi ya mkono wa mwanadamu inapotengeneza ili kuweka kuwa cha muhimu kwake badala ya Mungu, hicho hakina uhai, hicho hakina kuona, hakiwezi kusikia, hakiwezi kunusa, kufanyaje, atafanana nacho. Na anapofanana nacho ni kwamba na yeye anakuwa mfu. Idolatry. Na hiyo ndio Paulo ameandika kwenye 1 Corinthians 10:14, anasema ikimbieni ibada ya sanamu. Kwa nini? Kila anayeabudu sanamu anafanana nayo. Na kufanana nayo ni kwamba na yeye anakuwa marehemu. Nisikilize vizuri hapa. Angalia jambo hili la pekee hapa. Ndio maana ibada ya sanamu Biblia inasema free, kimbia. Kwa hiyo hao vijana wanakutana na ibada ya sanamu ambayo wanajua hakuna uhai ndani. Wameliwekea macho lakini hayaoni, wamewekea mdomo hauwezi kusema, wamewekea masikio hayasikii, hakuna uhai ndani yake. Halafu ndio wanasema watu wote wakisikia wasujudu na kuanguka, ili hata wao nao wawe wafu, wafanane nayo. Ndio maana walisema never, we cannot resemble dead things. Kazi anayotengeneza mwanadamu inakuwa ibada ya sanamu, ambalo ni neno kubwa mno. Unapolifanya jambo lichukue nafasi ya Mungu, utafanana nalo. Ni man made things. Iwe ni dressing style, iwe ni habari ya chakula, iwe habari ya nini, mambo yoyote yanayochukua nafasi ya Bwana inakuwa idolatry, na hiyo lazima nifanane nayo. Ni kazi ya mwanadamu ndio nimefanya vile, na kwa kuwa nimefanya vile nimeipa thamani zaidi ya neno la Bwana, nitafanana nacho. Kama kilichokufa ndivyo na mimi nitakuwa mfu. Ndio maana idol worshipers deserve death because they are now dead people. Hii akaeleza dhambi nyingine. Naomba usikilize vizuri hapa. Kwenye 1 Corinthians 6 anaeleza kwenye ile aya ya 18. Hebu soma hiyo aya.
Naam, 6:18 Korinto wa kwanza.
Anasemaje?
Anasema, ikimbieni zinaa.
Ikimbieni zinaa.
Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake.
Ni nje ya mwili.
Ila Yeye afanye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Ila nini? Mwenyewe. Angalia mstari wa 16. Why?
16 anaandika anasema, au hamjui ya kwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja?
Anasema, Yeye anayeunganishwa na kahaba na kuwa mwili mmoja na kahaba.
Maana asema, Wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Alisemaje? Watakuwa mwili mmoja. Anachokieleza ni nini hapa? Dhambi ya zinaa, kauli ya Mungu ni hii, free. Kimbia hiyo. Kwa sababu level ya fornication ni level ya idolatry. You cement yourself to such a thing. Maana yake no way out. Maana ile ina destroy the inside of you. The inner soul of you, it is destroyed. Kwa hiyo inasema free from fornication, free from idolatry. Hivi unajua ni kwa nini dunia hii inapolemewa na habari ya uchafu na habari ya zinaa, usagaji pamoja na ufilaji pamoja na aina zote chafu za ngono ikiwemo na uasherati ama uzinzi, yani ni kwamba hakuna namna, hawawezi kufikiri vizuri. Awe ni mtendaji wa kijiji, awe ni mkuu wa wilaya, ama ni nani, yani yeyote kwa ngazi zote, yeyote ambaye ni shoga, lesbian, yeye ambaye ni mfiraji, yeye ambaye ni msagaji, yeye ambaye ni mzinzi, dhambi hiyo ina destroy the inner side of him or her, na anakuwa marehemu. That's why ni kifo ambacho ni natural, because of death inaleta kifo, ndoa inavunjika na zinaa. Why? Because anakufa. Anakufa. Na ndicho Mungu alichomwambia mfalme Abimeleki, akasema huyu ni mke wa mtu, umekuwa mfu wewe.
Kwenye ile Mwanzo sura 20, you are dead person. Kwa sababu ukifanya uasherati unakoma kuishi. Kwa hivyo kama ambavyo mtu anakimbia ibada ya sanamu, ndivyo pia akimbie zinaa, maana hivyo viwili vinamuua mtu. Kwa hivyo hawa vijana wanakutana na ibada ya sanamu. Ndio maana mtu akisema wao hawakuwa na nguvu za kiume, maana waliwafanya kuwa matowashi. Kama waliweza kusema no to idolatry, maana yake bado wangesema no to fornication. Saa nyingine unaweza kusema wao hawakupata jaribu la zinaa, wao ilikuwa ni hili. Ni kwa sababu haujui the highest thing. Kwa sababu habari ya idolatry na habari ya fornication ama adultery ni swala ambalo lote linaua mtu mbele za Mungu. Na siku hizi ukiona Mkristo anaanza kusema mbona Yakobo alikuwa na wake wanne lakini ni mtu wa Mungu. Ibrahimu alioa Hajiri lakini anaitwa rafiki wa Mungu. Ukiona mtu anaanza kuuliza maswali hayo, piga kofi, maana ana ganzi tayari huyo. Huyo ana ganzi tayari, anatengeneza ibada ya sanamu. Msitue. Karibu hata ganda yuko kwenye deep freezer. Hiyo ndio waliokabiliana nayo. La pili na la mwisho ni hapa tunapozungumzia a call to stand firm is a call to stand alone. Kwenye Danieli sura ya pili, it was Daniel who was vocal. Ndiye aliyesema on behalf of his friends, we cannot defile ourselves. Kwa chakula cha mfalme hatutajitia. Ila Danieli ndiye aliyesema kwa niaba yao. Na ni sura ya kwanza pia ni Danieli aliyesema protest us. Biblia inasema Danieli akamwambia utujaribu. It was Daniel. Sikiliza vizuri jambo hili. Ndiye anakuwa vocal, ndiye anayezungumza kwa niaba ya wenzake. Sura hiyo unapomalizika inaingia sura ya pili. Wakati sheria imetolewa ya kuwa wote wenye hekima, wote waganga, wachawi, wasiri, Wakaldayo, kwa kushindwa kutafsiri ile ndoto ya Nebukadneza, it was Daniel aliyemwambia yule Anania Arioko, mbona hasira, mbona kauli ya mfalme ina ghadhabu hivi? Akasema sikiliza, hold a bit, shikilia kwanza, sisi tutampatia mfalme, wasiwaue wenye hekima wote wa Babeli. Alikuwa ni Danieli aliyemface Arioko, hold. Halafu akaenda akamwambia Hanania, Mishaeli na Azaria, let's go on our knees that God may reveal this thing. Kwa hiyo walipoomba Mungu akamfunulia Daniel, na ni Daniel aliyemwambia Arioko, take me to King Nebuchadnezzar. Alipofika Nebukadnezar akasema, hey, Daniel wewe waweza? Nebukadnezar akasema hakuna mwenye mwili awezaye, waganga wawezi, wachawi wawezi, wenye hekima wawezi, but there is God. Mfalme baada ya kufunuliwa ndio akamuinua Daniel, akamkuza juu ya wote katika utawala wake, na akawa ndio mkuu wao kasoro tu mfalme. Sikiliza vizuri, na aya inamalizia hivi, it was also Daniel who requested, made a request on behalf of his friends, ili nao wakapata vyeo. Hiyo ni aya ya 49, Daniel sura ya pili. So Daniel chapter 1 and chapter 2 was the one speaking, conversing with his friends. Lakini akishatoka pale yeye ndiye anazungumza. Now the Bible is quiet. Where was Daniel? Saa hii Daniel hatajwi popote. Jisimamieni sasa. It's a call to stand alone. 18 years in the palace. Now it's the time, Mishael, the time, Ananiah, the time, Azariah. Demonstrate. Stand alone. Stand firm. Stand still. Na Biblia haielezi kwa sababu Daniel alikuwa ni mkuu kabisa wote wale. Huenda alikuwa ama anaumwa, wanajaribu ku speculate where was Daniel. Lakini huenda wanasema anaweza kawa ametumwa kwa matawala kwa jukumu fulani fulani ya kitawala mahala. We don't see. Inabaki tu guessing. Lakini Daniel hakuwepo. Hii ndio inaonyesha hivi. Sasa wana miaka 30 na kitu. Ndio saa sasa wasimame peke yao. Sikilizeni watu wa Mungu. Naomba yule binti aje hapa sasa. Kuna binti mmoja nilimwambia nataka kudemonstrate kitu fulani hapa wakati unafungua kitabu cha Hagai. Hagai sura ya 2 ile aya ya 10 hadi 13.
Katika kitabu cha Hagai
Kwa sababu Hagai alikuwa ni contemporary na Zakaria kwenye miaka ya 520 wakati Hagai anaandika haya. Baada ya utumishi wa kina Daniel na Ezekiel umeshamalizika, sasa ni zamu ya kina Zekaria na Hagai to encourage people. Sijui kama yupo yule dada, yule binti yuko wapi? Mwambie aje. Nataka nisaidie kuelewesha jambo hili vizuri. Hebu soma Hagai 2 aya 10 hadi 13.
aya ya 10 nasema, siku ya 24 ya mwezi wa kenda, katika mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, na
Inasema mwezi wa kenda, kusema, anasemaje? Na ni Mungu mwenyewe ndiye anamwambia, neno la Mungu lilinijia kusema. Huyo ni Hagai huyo. Mungu akamwambia, sikiliza alisemaje?
anasema, waulizeni sasa makuhani katika habari ya sheria,
Aha. Waulize sasa makuhani kuhusu sheria ya Bwana, kuhusu Torati.
mkisema, mtu akichukua nyama takatifu katika upindo wa nguo yake,
Mkisemaje? Akichukua nyama akatia katika upinde wa nguo ya kuhani.
na wanasema naye atagusa kwa upindo wake mkate
Weka hapa kidogo. Akagusa ama mkate,
au ugali au divai au mafuta au chakula chochote, je, kitu hicho kitakuwa kitakatifu?
au ugali, ama divai, ama mafuta. Je, mtu amechukua nyama ama amechukua mkate, na huyo ni kuhani, amevaa vazi la kikuhani, mavazi matakatifu. Sasa mtu mmoja akachukua kule, akaja akagusisha na nguo takatifu ya kuhani. Mungu anamwambia, hebu uliza kuhani, muulize, je, swali la kwanza hilo, aliulizaje Mungu?
Na mwaliuliza, je, kitu hicho kitakuwa kitakatifu?
Je, huo mkate wake utakuwa mtakatifu? Akasemaje?
Makuhani wakajibu wakasema, la.
Makuhani wakajibu wakasema hakuna. Kisha Mungu akauliza swali la pili.
Na 13 anaendelea anasema, ndipo Hagai akasema, kama mtu aliyetiwa unajisi kwa kugusa maiti,
Anasema mstari wa 13, Hagai akasema, je, mtu ambaye amekuwa najisi kwa kugusa maiti,
akigusa kimojawapo cha vitu hivi,
akigusa kimojawapo cha vitu vitakatifu, je,
je, kitakuwa najisi?
kitakuwa najisi kile kitakatifu?
Makuhani wakajibu wakasema, kitakuwa najisi.
Makuhani wakajibu wakasema ndio.
Ndipo Hagai akajibu
Sasa Hagai akatoa conclusion, akasema
akasema, hivyo ndivyo walivyo watu hawa,
ndivyo walivyo wana Israeli,
na hivyo ndivyo lilivyo taifa hili mbele zangu,
ndivyo ambavyo Israeli iko mbele za Mungu, asema Bwana.
asema Bwana. Na anaendelea anasema,
Komea hapo. Analeta mambo mawili. La kwanza anasema hivi, je, kitu najisi kikigusishwa na kitakatifu, kile najisi kitakuwa kitakatifu? Jibu, hapana. Swali la pili, je, kitu ambacho ni kitakatifu kikigusa kile ambacho sio kitakatifu kitakuwa najisi? Ndio.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba holiness is not caught, is not transferable, is not contagious. Yaani utakatifu hauambukizwi. Huwezi kuambukiza utakatifu. You cannot spread holiness. Never. Utakatifu hauambukizwi. Danieli na wenzake hawa hawawezi kuambukizana utakatifu. No, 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 no. Ezekiel aliandika kwenye Ezekiel 14 aya 14 na Ezekiel sura ile ya 10 ya 10 ya Ezekiel sura ya 20 na ile aya zidi 20. Mstari wa 20 anasema wakiwemo Nuhu, akiwemo Ayubu, akiwemo na Danieli watajiokoa nafsi zao tu, hawataokoa mwingine. Maana yake holiness is not transferable. Kwa hiyo hata wale watoto wa Nuhu na mke wake na wakwe zake hawakuingia ndani ya safina kwa sababu ya kuambukiza utakatifu na baba mkwe ama mume. Never. Utakatifu wa Nuhu hauwezi kuambukiza. Waliingia kwa sababu sio waliambukizwa. Kwa nini? Kwa sababu utakatifu anayeufanya ni Mungu, haupatikani through contact with the people. Maana Warumi 10:10 inasema, maana kwa kuamini mtu huhesabiwa haki na kwa kukiri kwa kinywa chake huweza kuokolewa. Kwa hiyo kuna kitu ya mind and spiritual sense, halafu na ku testify, unazungumza Yesu ni Bwana. Hiyo ni decision making. Na kwa ile unaposema ninaamini, manake it is about changing, the change of the heart, metanoia, repentance. Kwa hiyo repentance is not transferable. Toba haiambukizwi, wala utakatifu huwezi kugusisha mwingine akawa mtakatifu. Never. Ni kazi ya Mungu kutakasa kwa ridhaa ya muhusika anayepitia mchakato wa kuamini na kukiri Bwana ni Mwokozi wa maisha yangu, to stand alone, because holiness is not transferable. Akauliza, je, unajisi unaambukiza kwenye utakatifu? Yes. Eh? Hey. Sin is contagious. Na kuangalia hawa vijana walikuwa ikulu miaka 18 na bado wanaweza kusema no. Maana yake wali preserve their faith ndani ya miaka 18 kwenye ile corrupt court na luxurious court, they remained pure. Yani pamoja na kama wamezunguka na waovu waliokuwa wanazunguka, bado walihifadhi utakatifu wao. Na saa hii is the time now, put your faith in fire. Sasa hii holiness, that's sin. Fungua hii hapa. Mata iweke tu hapa hivi. Weka hapa kidogo hivi. Angalia anachosema Ezekiel. Chukua hiyo hapa, alafu umimine hapa nusu ya hiyo, mimina hapa. Utakatifu tuone hivi ni kweli Mungu anachosema kwamba hauambukizi. Mimina kwenye huo uchafu. Mimina. Umeona hivi imeambukiza? Utakatifu umemiminwa huku, umegusishwa, si ndio? Huyu naye ametakasika. Hiyo ndio Mungu anayosema. Na ndio maana Torati, 5 books of Moses, you cannot make somebody holy through living together in a family, studying together in a university, doing and working together in a certain work. You cannot transfer your holiness to somebody. Chukua huu uchafu, gusisha utakatifu. Uone Mungu anachomwambia Hagai awaambie Waisraeli. Aha, zipange zote hapo. Weka hapo na huyu weka hapo. Mtakatifu amebaki hapo.
Mtakatifu yuko wapi hapo? Wote wamekuwa nani? Wote wamekuwa nani? Wachafu. Sikiliza ndugu zangu, utakatifu hauambukizi, ila uchafu unaambukiza. Ngoja kidogo. Huyu haumwi mafua. Nikigusana naye akiwa na mafua, nitaambukizwa. Nitaambukizwa ama sitaambukizwa? Nitaambukizwa. Hata hii mpox hiyo wanatuambia distance yourself. Huyo hana, lakini ni kwa sababu ni communicable diseases. Ina communicate. Sin communicates. Defilement inaathiri. Na ili atusaidie, natoa mfano, kama huyu ana mafua makali na mimi nikamgusa, nisichukue zile tahadhari, nitaambukizwa. Lakini fanya hivi, huyu ana afya nzuri kama unavyomuona. Je, mimi kugusana na yeye nitaambukizwa afya yake? Dada yangu ana afya nzuri, kwa hiyo ninaambukizwaga nikikaa na yeye. Huwezi kuambukizwa afya ya huyu, maana afya ni mchakato wa maamuzi ya mulaji na namna anavyoishi. Lakini mafua nitaambukizwa. Hii ndio maana alisema kwenye ile Deuteronomy 7, akataja ile aya ya kwanza mpaka ya 4. Yale mataifa mtakayoyatoa, usitwae binti yako akaolewa na kijana wako, wala usimchukue kijana wa nani binti yako aolewe na yale mataifa. Kwenye aya ya 4 akasema, maana yule mchafu atamkengeusha kijana wako. Ndio maana ukiona mtu anasema nitambadilisha, wewe unajisi ndio unaambukiza. Utakatifu hauwezi kuambukiza. Narudia, kinachoweza kuambukiza ni unajisi, ni uovu, sio utakatifu. Utakatifu huwezi kuambukiza mtu yeyote. Kwa hiyo ukioa yule ambaye si mwaminifu mbele za Bwana, usifikiri wewe uaminifu wako utamwambukiza. By the way, kuoa asiyeamini maana yake wewe ni mchafu. Anasema, subiri kidogo pastor. Mbona Wakorintho anasema ile sura ya 7 aya ya 15 na kuendelea, anasema wale waliokwisha kuoana, ikiwa mmoja amekubali Kristo, wewe usimwache, maana uwepo wako mwenzi wako atatakaswa. Hao wamekutwa kwenye ndoa wakiwa gizani, na mmoja akachukua hatua ahead to receive Jesus. Kitendo cha kuwa ndani ya ndoa halafu akapiga hatua kumpokea Kristo, maana yake amedecide kuacha giza na kwenda kwenye nuru. Sasa walikuwa wanafikiria kwa kuwa anaishi na asiyeamini atoke. Paulo anasema hapana, injili haivunji ndoa. Ile inakufanya wewe kuwa safi. Wewe utabaki pale kama missionary. Kuwepo wako pale Mungu atakutumia nuru iangaze. Ila hasemi wale ambao wana nuru alafu wanaacha nuru wanaenda kufungiwa nira na wasioamini, hao watachafuka. Na haijawahi tokea aliyeruhusu unajisi halafu akawa msafi, haijawahi tokea. Labda kama Mungu hajamwambia Hagai na hajaisema kwa Torati. Sulemani alikuwa na hekima, lakini akafikiria hekima ile anaweza kufanya, akakanyaga neno la Bwana, akaoa wanawake wa mataifa ya kipagani, akaifanya marriage kuwa political. Baba mtu alikuwa ni upanga mkononi, yeye akaona hiyo mimi siwezi, mimi nitumie silaha ya kuoa. Kwa hiyo anaoa binti za mataifa ya kipagani ili wasivamiwe. Biblia inasema wakamgeuza moyo. Sio yeye aliyewageuza, ni wao waliomgeuza. Young people, usijaribu.
Ndio maana walibaki waaminifu na wakifanya kazi na wale hawakuwa waambukiza utakatifu, kwa sababu ndio ni maamuzi yao. Wasipofanya maamuzi, wamekaa na kina Anania, Mishaeli na Azaria, lakini bado hawawezi kusimama, bado wanaabudu sanamu, kwa sababu hauwezi kuambukizwa utakatifu, ila unaletwa na Mungu. Contact with the people does not cleanse us, but God is the only one who purifies us, and we are doing that when we submit ourselves, we get converted. When we repent, we mark our decision. God, here I am. Now is the time. Mmepreserve holiness yenu miaka 18, sasa leta hiyo imani, twende kwenye moto. Kesho tutakuja kuangalia habari hiyo. Na Mungu wetu atujalie, chochote unachokiinua juu ni ibada ya sanamu, kazi ya mikono ya wanadamu, na kila anayoifanya kuwa kubwa kuliko Bwana atafanana nayo. Na nini? Haina uhai, na muhusika atakufa. Na la pili ndio hili, kusimama imara peke yako katika imani. Itunze imani, kwa sababu usidhani kuishi na mtu utamwambukiza utakatifu, ila usipochukua tahadhari atakuambukiza uovu. Ndio maana uovu unaweza ukatapakaa. Ukiona anafanya uovu ni rahisi kusema kumbe ni kitu cha kawaida, kwa sababu defilement is contagious. Kwa hiyo ukiona wale vijana wamesimama miaka 18, ujue walikuwa serious na Bwana, pamoja na aina yote ya ufusika uliowazunguka, wali remain pure. Na ni baada ya hii sanamu, tanuru la moto, hasa Mungu alishamaliza na vijana, hatuhitaji kujua stori zao tena. It is done after. Na inakuwaje done there? Kesho. Asante, na Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Tusimame tuweze kuomba.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu unayeketi mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Na sasa vijana wako tunakushukuru kwa sababu umenena nasi kupitia mtumishi wako. Katika maisha yetu, Mungu wa mbinguni, kae pamoja nasi. Roho yako mwema aweze kuishi ndani yetu siku zote, hata tutakapokuwa tukipitia katika majaribu yote, Mungu wa mbinguni, tuweze kusimama imara katika imani. Tuomba tukiamini utatenda katika Yesu Kristo, amina.
Amen.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.